Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo hii niko hapa kwa ajili ya kuletea update nyingine tena. Bwana, hii hapa inatoka kwa Shishi Baby. Tunaweza kusema kwamba Shishi Trump, Shishi Gang, Shishi Food mwenyewe. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Shilole ameamua kufuata nyayo za moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika game ya Bongo Flava. Hapa si mwingine namzungumzia Konde Boy Harmonize. Yao yao. So kitu ambacho kime happen siku hii ya leo ni kwamba bwana, kama unakumbuka vizuri ni kwamba siku kama 4 hivi zilizopita Harmonize Konde Boy alishitua watu wengi sana katika mitandao ya kijamii. Watu wengi sana walikuwa na mshituko au walishangaa kitu ambacho Harmonize amefanya. Ni kwamba bwana Harmonize aliamua kumposti binti mmoja hivi ambapo alidai kwamba yule pale ni mwanae na alikuwa amemficha kwa takribani mwaka mmoja na miezi 7. Yani Harmonize alipata mtoto huyo kitambo kidogo kipindi, lakini tayari alikuwa yuko tayari katika ndoa na mwanadada kutokea pande za kule ugaibuni. Hapa namzungumzia Sarah Angelotti. Ni msichana ambaye ameolewa na Harmonize, lakini katika mahusiano yao ni kwamba walipata nafasi ya kupata mtoto, lakini kwa madai ya mwenyewe Harmonize alisema kwamba mimba iliharibika na vitu vingine kama hivyo, lakini kumbe on the side au kwa upande mwingine Harmonize tayari alikuwa ameshazaa na moja kati ya wadada ambao ni ma video vixen ambao alitumika kama video vixen katika ngoma ya Harmonize inayofahamika kwa jina la Happy Birthday. Huyu hapa ni Chanel Official, ndiye mama mzazi aliyemzaa mtoto wa Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la Zuleha Konde Girl. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kama nilivyokuambia au nilivyokuwekea update kwa siku chache zilizopita, baada ya Harmonize kudondosha kuweka wazi kuhusiana na mwanae huyo, ni kwamba mambo yamekuwa ni mengi na Harmonize sasa hivi amekuwa kama vile ndo ana trend zaidi katika mitandao ya kijamii baada tu ya kuamua kumexpose mwanae huyo. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Shilole naye pia ile kiki au tunaweza kusema kwamba mahusiano ya Shilole pia yalikuwa yana take over sana katika mitandao ya kijamii na Shilole alikuwa akitrend sana kutokana na ile issue yake ya kuachana na Uchebe, lakini sasa baada ya vitu vingi sana vimetokea hapa kati na hii hapa ni mpya tena, Shilole amerudi katika kurasa za mbele kabisa za udaku kwa sasa hivi kwa Tanzania, Dar es Salaam. So kitu ambacho kimehappen bwana, Shilole naye amefuata nyayo za Harmonize Konde Boy, ambapo kupitia ukurasa wake ye mwenyewe pia Shilole ni kwamba ameamua kuposti binti yake ambaye alikuwa naye kwa muda mrefu sana. Tunafahamu kwamba Shilole alikuwa na watoto wadogo wadogo ambao walikuwa wanasoma na vitu vingine kama hivyo, lakini kumbe kwa siri alikuwa tayari ana binti mmoja mkubwa sana, na leo, siku ya leo ndipo Shilole ameamua amuexpose kama vile alivyofanya Harmonize. Kwa hiyo Shilole naye pia ameamua amuonyeshe binti yake huyo ambaye ana umri mkubwa tu, na ameweka picha kibao kadhaa, yani ameweka picha kadhaa, na pia vile vile katika picha hizo ambazo ameziweka Shilole ni kwamba ameelezea kwamba huyu hapa ni mwanae na vitu vingine kama hivyo, lakini ameweka wazi kwamba mwanae huyo hana kabisa page yoyote Instagram. Kwa hiyo watu waepuke matapeli na vitu vingine kama hivyo kwamba mwanae hana page yoyote Instagram. Lakini kama unakumbuka vizuri ni kwamba kwa Harmonize ilikuwa ni tofauti kidogo, kwa sababu Harmonize aliamua kumposti binti yake and then baada ya hapo akawa anataka kumpeleka shopping. Baada tu ya kuspend naye time nyumbani kwake, Harmonize alitaka ampeleke binti yake shopping, na akawa ameuliza mashabiki wake kwamba kama wanafahamu maduka mazuri ambayo yanafanya biashara ya kuuza nguo, basi moja kwa moja wamdirect yeye aweze kwenda pale. Nikawa nimewatafsirieni mashabiki au watazamaji na watu ambao wanafuatilia hizi vitu za mastaa, ni kwamba niliwaambia kabisa kwamba Harmonize lengo la kusema kwamba anataka kumpeleka mwanae shopping moja kwa moja alikuwa anajaribu kuvuta, nikisema kuvuta ni kama alikuwa anajaribu kuvuta wawekezaji, alikuwa anaziita zile endorsement deals au kampuni ambazo zinafanya biashara ya kuuza nguo za watoto, basi moja kwa moja wapate kumpa sponsorship mwanae, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kwa kawaida ni kwamba mastaa wengi sana au macelebrity wengi sana watoto wao waga wanapata hizi sponsorship deals, yani wanakuwaga ni mabalozi wa baadhi ya maduka makubwa sana ya watoto kama vile GSM na maduka mengine kibao kama Robi One, kwa sababu ukicheki mtoto wa Ray, yule Jaden the greatest, ni kwamba alikuwa ni mtoto ambaye baada tu ya Ray kupata mtoto yule pale Jaden wa kiume na Chuchu Hans, mtoto wake alikuwa ametrend sana katika mitandao ya kijamii.
Ile pale moja kwa moja ikawa tayari imeshamletea Ray sponsorship deals na mwanaye akawa ni balozi wa moja kati ya duka la watoto linalofahamika Drobi One hapa town. So pia vile vile hata pia mtoto wa Diamond Platnumz na yeye pia Tiffah alipata moja kwa moja, kwa sababu alikuwa na trend sana katika mitandao ya kijamii, alipata brandship deal ambayo ilikuwa ni ya GSM pale, zile maduka yale ya watoto ya nguo. Na Harmonize naye aliamua pia kumtangaza mwanaye and then akagusia issue nzima ya kumpeleka mwanaye shopping. Ile ilikuwa ni kwa ajili tu ya kuvutia hizo endorsement deals na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado hatujajua kwamba je, Harmonize atampeleka shopping mwanaye na atampeleka duka gani, yani atapata udhamini wapi, yani yule mwanaye Zulea Konde Girl atapata udhamini wa duka gani la watoto la nguo hapa town. So hicho ndio kitu ambacho sasa hivi watu wengi sana wanakitegea masikio. Lakini kwa upande wa Shilole ni kwamba mambo yamekuwa tofauti, kwa sababu Shilole mwanaye tayari alishapata endorsement deal pale GSM. So hii ni kitu kizuri kwa kweli, ambapo Shilole kabla hajaposti picha ya mwanaye alianza kabisa alianza na kuposti picha, alianza kuposti video akiwa anafanya shopping na mwanaye katika maduka ya GSM Mall, ambapo pale chini aliweka caption ambayo inasomeka kwamba aliandika kwamba asanteni sana GSM Mall, Msasani Mall, tumepata tunachostahili mimi na watoto wangu. Nguo ni kali, vitu ni vingi mno. Karibuni sana mafans wangu, muwapeleke watoto wenu wakapate nguo nzuri za lika zote. Akawatagi pale watu ambao wamempa hiyo endorsement deal. Lakini hakuishia hapo Shilole. Sasa baada ya hapo ndipo akaamua sasa kuposti picha za mwanaye ambaye tulimuona hata wakati yuko kule GSM, wakati anaenda kufanya shopping kule GSM tulimuona akiwa na binti moja ambaye hatukujua kwamba ni nani. Kwa hiyo next time Shilole aliposti picha ambayo picha hii bwana ndiyo ilikuwa inamuonyesha yule binti ambaye alikuwa naye kule akifanya naye shopping. Akaandika pale, binti yangu anaitwa Joyce kafurahi sana kufika GSM, kashopu vitu kama vyote. Akaandika pale notable kwamba mkumbuke tu kwamba binti yangu hana account yoyote Instagram, asanteni. So hiki ndo kitu ambacho amekifanya Shilole, ni kwamba baada ya kupata hilo deal, ni kwamba akaamua amtangaze mwanae na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kumbe Shilole ana binti mkubwa kabisa, na kitu ambacho sasa hivi kina trend zaidi ni kwamba watu wanazungumzia zile resemblance za Shilole na binti yake huyo, ni kwamba Shilole bwana anafanana na binti yake copy and paste. Yani huyo binti yake mkubwa ambaye anafahamika kwa jina la Joyce, yeye mwenyewe alivyomtambulisha ni kwamba anafanana na Shilole copy paste, yani kila kitu ukimwona binti yake basi ni kama umemwona Shilole. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Akaposti na picha nyingine akiwa na binti yake huyo na pia vile vile na binti yake mwingine, akaandika pale sisters Joyce and Rahma. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, ni kwamba kwa sasa hivi watu wameona issue ya Shilole ni kwamba vile amefuata nyayo za Harmonize Konde Boy baada ya kumtambulisha binti yake ambaye alimficha kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 7, Zuleha the Konde Girl. Na huku napo pia Shilole amemweka mwanae, binti yake pia amemweka mtandaoni kwa mara ya kwanza. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau, dondosha maoni yako katika comment section. Sasa hivi hii issue ya mastaa kuwatoa watoto wao ambao walikuwa wakiwaficha from the public kwa muda mrefu, unaizungumziaje? Hebu dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya update zaidi.